Teseka, utaona hata njia ambayo wengine hawajaiona. Kwa jamaa kwa mbali likachungulia likaona Ibrahimu na likamwona Lazaro yule. Ila huyu jamaa alikuwa noma. Yaani hapa Yesu anasema huyu jamaa alipokuwa kule kwenye mateso, alipomwona Lazaro anamwambia, baba Ibrahimu, mtume Lazaro achove walau tu kidole chake kwenye maji pap, aje anigusishe. Yaani ili jamaa, kumbuka Lazaro alikuwa mtumwa wake huku duniani na anataka mpaka kule mbinguni amtumikishe tena. Yaani mpaka kule amemzoea kupita kiasi, anataka aendelee kuwa mtumwa wake. Ibrahimu ndo anamtetea, yupo kwenye kifua cha Ibrahimu, anambia kwenu na kwetu kumetengwa na hairuhusiwi mtu kuja huku wala huko kwenda huko. Kwanza kuna shimo kubwa, kuna mpaka. Lakini baada ya kusema hivyo, jamaa anasema hapana. Akamwambia basi sawa, lakini naomba mtume aende, nina ndugu watano. Wale watano, mmoja mpenda mademu, mwingine mpenda hela, kila mmoja ana tabia yake, mwingine malaya, isipite suruali, anataka achomoe hela. Kila mmoja na tabia yake. Anasema nao watano wanajirusha huko duniani, kwa naomba mtume aende akawaambie jamani, kule aliko yuko pabaya. Lakini Yesu anasema wako Musa na manabii. Ibrahimu anawajibu yuko Musa na manabii, wasipo wanatakiwa kuwasikiliza wao. Tajiri anasema hapana, anamwambia Ibrahimu hapana, naomba mtume, kwa sababu mtu akitoka kwa wafu, yani akitoka huko aliyekufa kama mzimu akizuka pale vapo, alafu akasema kumbukeni, mnanijua nilikufa, mwache dhambi. Anasema wataacha. Ibrahimu akaamua kuimaliza story kwa kusema nimeshakwambia yuko Musa, wako manabii wengine, wasipowasikiliza wao hata mtu atoke huku hawatamsikia. Mungu atusaidie sana. Nini ambacho natamani tujifunze kwa muda mfupi, inawezekana kwa maneno machache. Jambo la kwanza, kabla sijaenda mbali, nianze kujihoji na wewe uanze kujihoji. Huyu jamaa alikuwa tajiri, tena mavazi yake ya gharama. Je, utajiri ndio uliomsababisha aende motoni? Maana tunaona tajiri alienda motoni. Je, utajiri? Alikuwa na mali nyingi, alikuwa na fedha nyingi. Je, hizi ndio zimesababisha aende motoni? Mimi katika kusoma na nikasoma nikaja kugundua utajiri haukumpeleka motoni, kwa sababu wako maskini wengi watajikuta wako motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu maskini akimwona mtu ana hela, akimwomba, hata akinyimwa tayari manunguniko. Anajifanya anajua siku hizi. Anajifanya na hela. Mtu unamwambia baada ya kutatulia, sasa hela unazo, saidia watu, ni kitu vingine. Manunguniko yanatoka. Haujui kwamba hela zinakuwaga na mipango. Wewe unataka ikionekana upewe, ikionekana upewe. Kitu ambacho ni kigumu, kwa sababu mtu anaitwa tajiri anakuwa na mipango ya kutekeleza kwa level aliyokuwa nayo ya kiutajiri.
Amina.
Kwa sasa hatuwezi tukasema huyu tajiri alienda motoni kwa sababu ya utajiri, kwa sababu kuna maskini wengi wataenda motoni kuliko matajiri.
Amina.
Je, shida gani sasa imfanya aingie motoni? Je, kuvaa vizuri, kitani safi, kupiga na yule jamaa alikuwa ni mwanamitindo safi, anapiga vitu pamba za maana. Je, ndio aliyomsababisha aende motoni? Hapana. Kwa kuangalia na kusoma, mimi niliona hiyo sio sababu iliyomsababisha huyu jamaa aende motoni kwa kuvaa vizuri. Kwa sababu ukiangalia hata Mungu mwenyewe ni mtu ambaye anapenda watoto wake wapendeze, wawe vizuri, waonekane vizuri, anapenda.
Amen.
Yeye ndiye ambaye alitoa utaratibu kwa Musa, hekalu lipambwe.
Vitu vya gharama, vitu vya thamani. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ni mwanamitindo na mtu anayependa uzuri.
Amina.
Hapendi vitu ovyo ovyo, na ndio maana hata mwanadamu alivyotenda dhambi, Mungu anasema hapana, hawezi kuwa na mimi tena kwa sababu amechafuka. Kwa uzuri na uonekano mzuri wa huyu tajiri sio sababu iliyompelekea yeye kwenda motoni. Sasa sababu ni nini? Kwa nini huyu tajiri asingeingia yeye kwenye neema? Nini kimemfanya aende motoni? Jibu ambalo mimi nilianza kujifunza kwamba huyu tajiri kwenye yale maelezo yake tunaona kwamba tajiri alipomwona Ibrahimu kwa mbali, cha kwanza akataka aendeleze ubosi wake. Cha kwanza akataka aendeleze ubosi wake. Anasema mtume Lazaro achovye aje aniburudishe ulimi wangu. Manake bado hadi kule anataka aendeleze umwamba na ile hali ya kwamba yeye ni mtu wa juu. Lakini hiyo sio sababu iliyosababisha huyu jamaa aende motoni, ingawa inaweza kuchangia. Huyu jamaa sababu nyingine baada ya kukataliwa, sababu nyingine huyu mtu baada ya kukataliwa ya kwamba hawezekani Lazaro kutumwa ili aweze kuchovya aje aburudishe ulimi wake, aliongea jambo lingine. Anasema watume watu, nina ndugu watano, waende wakaonywe. Je, kuhitaji msaada wa watu waende wakaonywe ni makosa? Hamna. Lakini huyu mtu alivyojibiwa kwamba wako Musa na manabii wengine ambao kwa leo na kipindi kile Yesu alikuwa anamaanisha watendakazi wengine watakaowaonya watu na kuwaelekeza. Yule tunaona yule tajiri akaendelea mbele akasema neno moja, la baba yangu Ibrahimu. Yaani Ibrahimu kamjibu ya kwamba hilo haiwezekani. Yeye tajiri pia kule kule yuko kwenye mateso, anasema la, neno la manake hapana. Anamwambia Ibrahimu hapana. Hapana baba yangu Ibrahimu, ukiwatuma watu kutoka huku wakaenda wakizungumza wanaweza kusikilizwa.
Amina.
Anazidi kusimamisha umwamba wake. Kwa mimi nilichokuja kujifunza, nini kilimsababisha huyu tajiri aingie motoni? Sio utajiri wake, maana jambo la utajiri ni furaha kwa Mungu.
Amen.
Ni furaha kwa Mungu, wala sio jambo baya. Fanya, fanikiwa kuwa tajiri, miliki ndege, miliki chochote, wala haisumbui Mungu. Miliki tu, haina shida. Lakini kilichomfanya huyu tajiri aingie motoni ni neno hapana.
Amina.
Neno hapana. Manake huyu tajiri tangu alipokuwa duniani, alipoambiwa habari za Mungu, yeye alizungumza neno moja, hapana.
Amen.
Neno hapana ndio lilitawala moyo wake. Na ndio maana hata kule anasema hapana, mtume mtu. Yamkini hii sio mara ya kwanza wewe kusikia habari njema za Yesu Kristo, lakini umejawa na kitu kinasema hapana. Utapataje kuokoka kama utakataa wokovu? Utapataje kupona kama utakataa neema ya Kristo? Kama utaweka hapana. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, kama vile tajiri alivyopotea kwenye moto, kama vile tajiri alivyoingia mahali pabaya, neno hapana litakupeleka mahali pabaya.
Amina.
Na ndio maana jioni ya leo tunakuja kukukumbusha kwamba neno hapana la kumkataa Yesu linakuongoza kukuingiza kwenye moto wa jehanamu.
Amen.
Neno hapana la kutokumkubali Yesu kama huyu tajiri linakupeleka kwenye mauaji, kwenye kuangamia na kupoteza haki yako ya milele.